Yo, what's up guys? It's your boy Majanki and
It's your girl Reti Roxy.
So guys, leo tuko hapa ndani ni Spana Oh, Rick Be TV, lakini mwenyewe ni Spana Boy.
Rick Be TV. So hapo jana, sijui ni jana ama ni juzi, kulikuwa tetesi na mambo ya Willy Paul.
Aha.
Majanki, ningetaka unieleze hii story ilianza kivipi?
Hii story. Hii story imeanza I guess Friday. Sikumbuki day.
Yeah.
Juu sikudhani itakaa ikue blow up ikuwe issue hii design.
Okay.
So ametext Msupa, Msupa ameniambia hebu ingia kwa account yangu uangalie nini inaendelea huko. Sasa nikaingia, so mimi ndio nilikuwa na chat na Pozze. Akaitisha namba nikampea yangu.
Okay. Pozze alikuwa anajua kama demu wako ana date?
Definitely. Si tuseme ili aingie DM huyo dem.
Hebu demu ajiongelele.
Hebu ongea.
Si obvious like akiingia kwa DM yangu si aliona kuna post. In fact tumepost mimi na Majanki na bado kuna post yangu. So definitely anajua tuna date.
Alikuuliza kama are you dating?
No, hakuniuliza.
Hakukuuliza. So Pozze hakuwa na idea kama mna date. Aliona tu
I don't know, maybe sijui. But hiyo ni sasa niseme nini? Like ni kitu logic. Si hadi unaona mbona haezi enda. Hakuna venye anaweza tafuta wasichana wote and then aone tu ni DM yangu yet haja ni stalk. Hiyo ni kitu obvious. Lazima kwa ameni stalk na ni DM.
Okay. Kuna watu pia jana kwa comments niliona wakisema hii kitu ni kama ilikuwa planned. Majanki, hebu tufafanulie.
Wajua haikuwa planned cause mafans wengi wakiongea sijui hata hawajui the whole story na washaanza kuongea. Unapata msee akisema huyu dem ndio alikuwa na entertain Pozze, mi ndio nilikuwa na chat. So mi ndio nilikuwa na muentertain cause nilikuwa najua kenye natafuta, unaona?
Ulikuwa unatafuta nini?
Unajua kitu moja, Pozze na mabeshte wangu wengi, mostly madem, wasikianga huyu Pozze alinikujia ki.
Fanya nini?
Eh? Ah, hizo siwezi disclose. Hizo sasa labda wa madem wakuja wa disclose. Then kuna kuzo yangu fulani, sita mention jina, alitoka nguo dem na Pozze. Hiyo ilikuwa kitambo, huko ma 2016.
So amewahi tumiwa na Pozze na akamwacha.
Bas. Sasa so hiyo kitu nilijua definitely, nilijua huyo jamaa kuingia kwa DM ya huyu hakuna kitu ya maana anataka.
Karibisha kwa kamaiki kidogo. Pozze tuliona aliweza kukuja mpaka pale ni kama Kiss.
Alikam.
Alimit na dem?
No, as in place alikuwa, niliambia dem asikaribie gari. So lakini place dem alikuwa, Pozze alikuwa anamuona. Then place sasa mimi nilienda nikasimama place nilikuwa nachukulia video, kulikuwa na wasee wa kawash na wasee wa nyama. So wasee wa nyama walikuwa na mavisu. So wamekama na Majanki rada nani anakuvuruga? Unaona?
Oni wase mnajuana?
Ni tuseme wananijua juu mimi hata sijaienda hiyo base. Ilikuwa mara ya kwanza kusimama hapo mguu.
Okay. Nini ilifanya Pozze aende juu tuliona gari ilikuja ikaenda hakuongea na dem. What made him to go back?
Hiyo time yote walikuwa na call na simu yangu. Si mimi namba yangu ndio nilipeana.
But hapo ile time alifika niliona hakuna conversation ilikuwa after sasa amefika pale kwa barabara. Hakupiga simu. Ama alikuwa anapiga?
Walikuwa wanaongea, alimwambia usikate simu. Simu by the way ilikaa on tuseme over 30 minutes.
Oh, yeah.
Simu haikukatwa. Ndio maana ulipata mseka mimi na hiyo mbogi yangu tulivuka barabara ili tusiongee asisikie.
Na plan ya wewe kumleta mpaka huko, mlikuwa mnataka kumpiga, mlikuwa mnataka kumfanya nini?
Hapana, mimi unajua nilikuwa nimeenda tu. Pozze wajua tushaipatana. So mimi ngo ataka tufike hapo, then sasa nione reaction yake akiniona, umeona? Sasa yeye aliogopa akapotea.
Na after hapo mliongea tena?
Na Pozze alini text, si namba ilikuwa yangu, so ali text WhatsApp akaniambia you are blocked. Juu hiyo sasa namba ni yangu. Then sasa akaenda IG akablock, huyo hawezi ona post zake.
Wewe alikwambia you are blocked ama uliona?
WhatsApp aliniandikia you are blocked WhatsApp yake.
Sasa hizi video imefika mpaka Nairobi Gossip. Ma content creator wengi wameziweka kwa YouTube channel zao. Pozze alireact aje?
Alisema ati muendelee kustream for his new song. Wimbo gani? Wimbo gani?
So ni kama alikuwa ameitumia kama kiki ya kupush ngoma yake mpya.
Ametumia ati kupush ngoma. Ngoma gani sasa? Kama alipatikana alipatikana. Juu unajua mimi kitu moja nilijua, huyo Audi kuuliza nilimwambia amesema anatuma Uber. Hiyo ni uongo, ni yeye anakam. Akaanza kuniambia oh, msee wa Uber amesema atatumwa, so hatutamget. Nikamwambia si msee wa Uber, namjua. Ashai mimi nilikuwa naishingi hapo Rainbow.
Kwani wewe unajua Pozze aje?
Umeget? So akikujia hao mademu wengine bado nilikuwa namuona. Unaona? Mimi hadi kuna difference kwa nimemuona alikuwa sasa Benz ya white kitambo. So kwa boys wangu ameniambia ndio upo Pozze amekujia dem fulani. So sitataja jina juu dem.
Anajulikana. Sasa akasema amekuja dem fulani. Na unajua ni ukweli, alikama akaingia akaenda. Walikuwa mademu wawili, so aliambiwa mwingine abaki. Akaenda na huyo mwingine. So mimi nilikuwa tu nilikuwa namuona onanga hiyo area ya Rainbow asubuhi, sasa tuseme majioni, alafu the following day saa jioni akirudisha mdemu. So basically namjua as in tabia yake.
So tabia zake ni hizo. Na not only Pozze, kuna watu wengine wanasumbua demu wako.
Hizo ndo tabia zake. Wasanii?
Ah, watu wa nje tu, inaonekana demu wako ni mrembo sana.
Eh, wanasumbua.
That's why mpaka Pozze.
Wako wanasumbua.
Na wewe unaichukuliaje?
Unajua mi sinanga issue as long as hajajibu. Juu hata Pozze alisoma hiyo chat akaiacha hivyo. Mi ndio aliambia ndo uangalie. Mi ndio nilijibu.
Pozze alikuwa alitake like alikutext on Friday akakuja on Saturday.
No, on Sunday.
Alitext on tuseme alitext on saa Friday, nikajibu saa 2. Then sasa saa 2 usiku kuna place nilikuwa naenda na Pluto. So nikaachia chat hapo juu nilitoka kwa nyumba, nikaenda offline. So saa the following days ndio nilimtext nikamwambia pole jana singe make. Sasa si ndio mimi ndio na chat naye 24 kuanzia mwanzo hadi chini.
Wewe ni bado una chat na yeye? Demu hajai chat na yeye kabisa.
Si hadi namba ni yangu.
Oh.
Sio namba ya 03 yenye unapiga si ni yangu.
Yeah.
Sasa mimi na reason ni akipiga siwezi chukua juu atasikia ni sauti ya boy.
Juu atasikia sauti.
Unacheki?
Alafu nilikuwa anaongea rudely.
Alikuwa anaongea kwa kiburi mbaya.
Huko ndo uongeleshe mademu. Hata wale wenye alikuwa anakujia kule.
Huyu ongea hivyo. Sina kwambia ashai kujia mademu wawili akaambia wewe mwingine, wewe ishia rudi, nataka huyu.
Rudi. So Friday ukachat na yeye, Saturday ukachat na yeye.
Sasa Sunday, jana ni sasa juu jana sasa tumechat na yeye hadi Monday ni anauliza wewe uko free?
Tena Monday.
Akamwambia akaniambia get ready. Sasa wajua ni mimi na tuseme ni mimi anaambia.
Get ready muende wapi?
Sasa aliulizwa hivyo kwa call, akaambiwa ati wewe boss usishtuke ati utaletwa tu kwenye niko na msee wa Uber.
Si niliuliza kuniambia we.
Na msee wa Uber ni yeye tu.
Msee wa Uber si ni yeye.
Ama Pozze ufanya Uber?
Sasa sijui kwa hiyo Benz yake ufanye Uber, lakini sasa Benz yake ndio ilikam. Juu hakuna msee mwingine kwa Benz ya yellow. Sasa mimi aliuza yake.
Naona ni kama Pozze alinotice ni kama mlikuwa mna nini, mko wengi. Kama alinotice.
After aliona ile mbogi, ile akawa ndio ilifanya sasa tukae mbogi, akauliza huyu mbona umenikujia na mbogi?
Jana Mbogi.
Oh, alikuuliza hivyo?
Like I guess aliona Majanki juu aliniambia ati ninaona umekuja na mbogi yako. Mbona unanikujia na mbogi? Nikamwambia zi, like na try kumconvince sijakuja na mbogi. Ndo ananiambia ati hapana, nimeona mbogi. Nikamuuliza wako wapi? The other side of the road. Si ninaona msee mwenye ako na grace, ni walikuwa na grace. Akaniambia, nikamwambia ati zi, mi siko na wao. Akaniambia inaonekana umenikujia na mbogi, mi fanyaje? Mi naona kaa tutaenda na wewe. Si wewe enda, ndo maana kaenda.
Majanki, wewe ndio ulikuwa una chat na Pozze. Mbona ungemwambia like una act kama demu wako? Ungemwambia mna date kwa simu mmalizani hapo.
Mi point yangu haikuwa hiyo. Point yangu imekuwa mi Pozze amekuwa mi sijui, mi roho yangu haipendi Pozze hata kidogo.
For example, umeona comments za watu pale YouTube yako kwa Nairobi Gossip, kuna watu wameongea positive na wengine wameongea negative. Umeichukuliaje hiyo kitu? Mbona ungemaliziana na yeye pale? Hebu explain.
Kila mtu ako na hater. Sasa mi hater wangu ni mi nachukia Pozze.
Unamchukia?
Roho safi. Mi sidanganyi, mi nachukia Pozze.
Ni hater wako na anataka demu wako.
Bas, mi namchukia.
Kali sana.
That's so cool.
Sasa ndio maana sikumalizana naye hapo. Ndio wewe lazima nitakuanika roho safi. Simpendi hata kidogo.
Na bado utamfuatilia?
Hapana. Sasa si akijibu sasa sina mjibu. Sasa ni kama mimi nimemalizana naye. Amelearn lesson yake.
So your aim ilikuwa kumwanika.
Si ataka kumuanika, mimi nilikuwa nataka afike hapo, azina kuja kuchukua demo apate ni mimi.
Yaani aache kusumbua mademu wa watu.
Sasa sasa mi place sijui nini ilimconfuse. Juu unaona Rainbow pale alikuwa pale naishi, pin nilimtumia alikuwa anafaa kurudi nyuma, alirudi na highway. Sasa ndio maana alipotea.
Alichanganyikiwa, unajua nilikuwa nasikia akisema hii barabara mpya, hii barabara mpya.
Bas, alichanganikiwa, pin ilimtupa. Alikuwa anafaa tu kurudi nyuma hapo Rainbow, apande na hiyo barabara afike Kijani. Sasa yeye akaingia highway akapotea. Sasa ilibidi sisi tumeenda hadi highway.
Majanki, ile time mlibaki nyuma demu akaenda peke yake. Ingetokea Pozze amemweka kwa gari na wameenda, ungemtoa wapi?
Gari haziwezi kosa.
Hiyo gari venye niliona imeenda mbio.
Lakini intention yake haikuwa nifike.
Lakini mimi naona kwambia gari za kumkimbiza hazingekosa.
Hiyo mlikuwa mnataka kuharibia Pozze gari na watu wa nyama.
Wajua kitu sasa watu wa nyama watu wa visu ndio walimuingizia, walifanya ingizie.
Sasa aliona watu wa visu hapo.
Juu watu wa nyama, na hadi watu wa nyama wako huko. Wewe Majanki na kuvuruga, unaona?
So So si swali yangu ni dem angeingizwa kwa gari, ungemtoa wapi?
Gari ilikuwa
Ati gari?
Gari ilikuwa area, kumkimbiza si big deal.
Eh.
Eh.
Pozze nadhani sasa amelearn kitu, aachane na familia wenyewe.
Eh. Si atafute tu, hata ni kuhanya, siache kuhanya watu wanajulikana, ende na huko tu chini. Juu mtu anajulikana tu atapata muanika tu.
Ah, lakini hakuwa anajua kama ni wewe.
Eh.
Hakuwa anajua.
Si aliona picha. Umi huwezi, spana huwezi niambia unaweza ingia kwa hiyo nini, hiyo page, ukose uone tu picha za mdem, ukose kuona mwenye wako na huyo mdem.
Hakuna venye
Eh.
Hauwezi niambia kuna kitu kama hiyo inaweza happen.
Na pia comment.
Unaona, na pia comment. Hadi nini?
Alikuwa ameona hizo vitu zote.
Hadi acha hata comments, picha, alafu title. Si unasomanga caption?
Of course.
Eh, caption.
Eh, sasa caption yenyewe sina kuambia.
Pozze, si mademu wote wanabebwa na Benz.
Ambiwe. Nimeona wasee wakisema hivyo, oh, madem wengi hawayuko after do.
Eh.
Eh. Juu tuseme ah, basi.
Tena anakujia watu wa kusanitize.
Si tutakupata early in the morning, mapema ndio best.
So bro, nimeshukuru sana. Nilikuwa tu nataka kujua what happened. Unajua pale kwa comments watu wengi wanaongea vitu nyingi bila kujua what nini ilianza, chanzo kikuu. Lakini nadhani through hii video umewaelezea na wameget kila kitu yote.
Nilishawaambia the whole story. Aha.
So all the best, muendelee hivyo hivyo tu.
Ah, nashukuru.
Bye bye.
Ah.